Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuiombea amani kila nyumba wanayoingia. Tunakuomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kubariki jengo hili la utawala la mtakatifu litakaloitwa Mtakatifu Tomasi wa Aquino, lililojengwa kwa ajili ya malezi ya watoto wetu, kwa ajili ya walimu na kwa ajili ya uongozi wa shule. Ulimwagie wingi wa baraka zako na amani. Jengo hili lijaliwe usalama, baraka na ustawi kama ile nyumba ya Zakeo iliyojaliwa baraka na usalama kwa kuingia kwako. Uwaagize malaika wako watakatifu walinde jengo hili la utawala na kulikinga daima na aina yoyote ya hila za yule mwovu. Basi e Bwana mwema, tunakuomba ulinde daima jengo hili la utawala ili watumishi na wahudumu wako watakaokuwa wanahudumu mahali hapa na kutumia jengo hili kama unavyopenda wewe, waendelee kujaliwa kutambua zaidi na zaidi uwepo wa Kristo mwanao kati yao na kati ya shule yetu, na kuonja daima huruma, upendo, wema, ukarimu, amani na furaha yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Na sasa tunafungua rasmi, tunakata rasmi utepe wa kuingia katika hili jengo jipya la administration. Makofi na vigelegele. Tangaza rasmi ni tarehe ipi jengo hili lilifunguliwa. Makofi na vigelegele.
Makofi tena na vigelegele kwa Baba Askofu.
Tunamuomba msaidizi wa mkuu wa shule aje akasome. Karibu brother. Maandiko hapa, tusomee.
St. Thomas Aquinas Administration Block. This building has been blessed and officially opened by the Right Reverend Ludovick Joseph Mende, the Bishop of the Catholic Diocese of Moshi, on 6 October 2022.
Makofi! Hili la utawala administration block, na tunaomba sasa mkuu wa shule pamoja na wale wanaofanya nao kazi na wawakilishi wa bodi ya shule waingie ndani watuonyeshe mambo waliofanya hapo. Karibuni. Kate utepe kwanza. Yes. Haya, tunaingia kwenye awamu ya kwanza ya kubariki gari. Makofi na vigelegele.
Katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe ulituumba na ukatukabidhi dunia na ukapenda tuitishe, ili kwa kufanya hivyo tuweze kuenzi na kuendeleza kazi yako ya uumbaji pamoja na uzuri wake. Ee Mungu Mwenyezi, pamoja na kutuumba kwa upendo wa ajabu, yaani kwa mfano na sura yako mwenyewe, ulipenda pia kumpatia mwanadamu zawadi mbalimbali za kumsaidia katika mahangaiko na juhudi zake za kumudu maisha.